BMG, pamoja daima.
Ndugu wananchi, tumeanza kipindi cha kampeni. Watakuja wengi na mtaelezwa mengi. Wito wangu kwenu, wasikilizeni kwa makini ili siku ya kupiga kura mfanye maamuzi sahihi. Uchaguzi huu ni muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu utaamua ama tuendelee na mageuzi tuliyoyaanzisha au tusiendelee nayo. Uchaguzi huu utaamua pia tupate viongozi wa aina gani, viongozi wenye dhamira ya dhati ya kutetea maslahi ya taifa letu au kuiletea maendeleo nchi yetu, ama tupate viongozi wenye ajenda zao binafsi ama waliobeba ajenda za watu wengine. Uchaguzi huu pia utatusaidia kujua mwelekeo wa taifa letu ambalo limekuwa likiendelea vizuri sana. Lakini pia uchaguzi huu utaamua kama tupate viongozi watakaokuwa nasi wakati wa shida na kutupa moyo, ama viongozi ambao wakati wa shida watatukimbia au kusubiria kupata maelekezo kutoka kwa wale wanaowatuma. Uamuzi ni wenu. Lakini ninawaomba ndugu zangu wana Dodoma na Watanzania kwa ujumla, mulitafakari hili kwa ajili ya masilahi mapana ya taifa letu. Na hii ndiyo sababu nasema uchaguzi huu ni muhimu sana, ambao kila Mtanzania hana budi kushiriki na kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa maendeleo, ustawi na mustakabali mzima wa taifa letu. Lakini niseme chama pekee chenye uwezo wa kuwaletea maendeleo ya kweli wa Tanzania na kudumisha amani, umoja na mshikamano wa nchi yetu ni Chama cha Mapinduzi. Hivyo ndugu zangu wa Tanzania, ninaomba sana kura zenu. Tupate kura zote, mkipigie Chama cha Mapinduzi. Kura za rais, kura za wabunge, kura za wawakilishi, kura za madiwani, na utakapofika uchaguzi kule Zanzibar, kura za rais wa Zanzibar. Ili haya niliyoyaeleza hapa tuweze kuyatekeleza kwa kasi zaidi. Ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu wana Dodoma, nimejitahidi kuyaeleza haya yote nikiwa ninawaomba sana kwamba siku ya tarehe 28 ni siku muhimu sana kwa taifa letu kuamua. Ni siku muhimu sana kwa kuitengeneza Tanzania yetu. Mimi na wenzangu ndani ya Chama cha Mapinduzi tunaamini tumejitahidi yale tuliyoyaweza katika kipindi cha miaka 5. Tunajua tumejenga misingi mikubwa. Tunajua kwamba miradi mikubwa tumeianzisha ambayo sina uhakika kama mkichagua zaidi ya CCM kama watakuja kuiendeleza hiyo mipango. Na inawezekana hata makao makuu wakayahamisha tena Dodoma. Tupeni kura ndugu zangu. Ninawaomba wana Dodoma mtupe kura kweli kweli. Muwape kura wabunge wangu ili waje wanipitishie bajeti ya mipango mikubwa ambayo tumeipanga. Hivyo ninawaomba Watanzania, na Mungu akawajalie Watanzania wa vyama vyote, na hata kwa sababu maendeleo hayana chama, maendeleo tunayahitaji sisi Watanzania wote kwa pamoja. Na mimi natambua ndani ya dhamira ya moyo wangu nimejitoa kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili, na ninatambua kabisa wabunge tuliowapitisha kuwania nafasi mbalimbali za ubunge Ni wale ambao tunaamini watalivusha taifa hili. Ninatambua madiwani waliopitishwa katika maeneo mbalimbali ni wale madiwani ambao wana lengo moja la kutekeleza maendeleo ya taifa hili. Ninafahamu pia kwa upande wa Zanzibar tumemchagua Mwinyi. Mwinyi amekuwa waziri wa ulinzi kwa miaka karibu 9, si ndio? Miaka 10 sasa. Mtu kijana huyu anasimamia mizinga, anasimamia vifaru, anasimamia mabomu, wala hajawahi hata kuamrisha siku moja kwenda kupiga watu. Ni kijana mwenye moyo mzuri sana, na ndiyo maana siku zote nimesema huyu ataisaidia Zanzibar, kwa sababu ni mtu ambaye anajituma na ana upendo na hana jaziba. Ninaamini wale tutakaowapitisha wawakilishi, ambapo kikao cha kuwapitisha kitakuwa Jumatatu kwa sisi Central Committee, nao watakuwa wawakilishi wazuri. Ndugu zangu wa Tanzania, tuangalie mahali tulipotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Tanzania ya miaka ya nyuma si Tanzania ya leo, lakini pia tunaelekea pazuri zaidi. Ninawaomba sana, tupeni kura zenu, na ninawaomba siku ya kupiga kura msije mkasema Magufuli ameshinda au wabunge wa CCM wameshinda au Mwinyi ameshinda. Ninawaomba ndugu zangu, tukapige kura, tusije tukafurahi kwamba ameshinda wakati ukaacha kwenda kupiga kura. Kila mmoja akapige kura ili mwaka huu tutoe fundisho kwa wale wapinga maendeleo ya Tanzania, ili mwaka huu likawe fundisho kwao, ili mwaka huu likawe fundisho kwa wale wanaotumika, ili mwaka huu likawe fundisho kwa wale wanaopinga juhudi nzuri za maendeleo ya Watanzania. Mwaka huu likawe fundisho kwa wale ambao hawataki amani ya Watanzania. Ninawashukuru sana. Labda na mimi niulize kama alivyokuwa akiuliza wanamuziki, wangapi watanipa kura jamani? Hebu tunyoshe kabisa mikono hivi tuone.
Ni yeye
CCM oye! Tanzania oye! Na ndiyo maana nimesimama hapa ndugu zangu kuwaombea kura madiwani wote wa Tanzania, kuwaombea kura madiwani wote wa Tanzania wale wa CCM, kuwaombea kura wote wanaowania ubunge wa CCM, lakini pia kujiombea kura mimi mwenyewe. Kwa mikono hii nina matumaini makubwa kwamba ushindi wa mwaka huu utakuwa mshindi mkubwa sana, utakuwa ushindi wa kishindo. Tanzania oye! Na ndiyo maana nimesimama hapa kuwaomba kura wa Tanzania wote. Wana CCM ninawaomba kura, wana Chadema ninawaomba kura, wana ACT ninawaomba kura, wana CUF ninawaomba kura, wana NCCR Mageuzi ninawaomba kura, wana TLP ninawaomba kura, wana UDP ninawaomba kura, wana TADEA nawaomba kura, na hata wale ambao hawana chama. Tanzania oye!
Hakuna lockdown au baba yake na lockdown au ndugu yake na lockdown, hayupo Tanzania.
Tanzania oye! Baada ya kusema haya ndugu zangu, napenda tena kuwashukuru sana. Nimetumia muda wenu mwingi, ninashukuru mmenivumilia, lakini narudia pia kuwashukuru waandaaji wa siku hii muhimu ya ufunguzi rasmi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi. Ninawashukuru wasanii na wanamuziki. Ninaambiwa kuna wanamuziki wengi sana hapa leo, na niwaombe wanamuziki, baada ya shughuli hii Sasa ni kupiga mziki mpaka usiku watu wafurahi. Ninawashukuru kwa upendo wao mkubwa. Ninawashukuru wasanii. Ninawashukuru wote. Ninawashukuru wana CCM wote. Ninawashukuru viongozi wote. Ninavishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa kusimamia usalama katika kipindi hiki cha kampeni. Mungu wabariki wapiga kura wote. Mungu wabariki wana CCM wote ili wakapate ushindi mkubwa. Mungu wabariki wananchi wote wa vyama mbalimbali. Mungu ubariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza na waombeni kura zenu.
Naam, mtazamaji wa TBC, hivyo ndivyo mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alivyohitimisha hotuba yake ya kueleza machache tu yale ambayo yamefanywa kwenye miaka mitano na yale ambayo wanataraji sasa kuyafanya kwa ilani ya mwaka 2020 2025. Anaonekana amefurahi kweli kweli, wakishikana mikono na kusalimia mamia ya wananchi waliojitokeza kwenye uwanja huu wa Jamhuri hapa Dodoma.
BMG pamoja daima.